Karibu sana katika sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 15 tuliisha pale ambapo wazazi wa Edi walikuwa wanampeleka Edi Tanga kwa mganga, lakini walivyofika njiani Edi aliweza kukimbilia msituni. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya 16. Doreen alikuwa bado hana hali nzuri kabisa kiafya. Mwili wake ulikuwa hauna nguvu kabisa, kwa sababu ile adhabu aliyokuwa ameipata usiku ilikuwa imemwadhibu haswa. Adhabu ile iliyokuwa ameipata ilikuwa ni kubwa, kwa hivyo alikuwa bado anaumwa. Alijikuta anamuogopa sana Nadia kupita kiasi. Muoni mwake alikiri kwamba kweli Nadia Joseph alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Wakati huu akiwa bado yupo kitandani akiugulia maumivu, Doreen alifikiria jinsi ya kuweza kupata titi la msichana mrembo ili akamilishe kazi yake iliyokuwa ametumwa kuifanya pale shuleni. Alikuwa anafikiria Doreen, na siku zilikuwa zimeshakwisha sana, lakini alijipa moyo kwamba ameshamaliza kazi, kwa sababu kupata titi aliona ni kazi rahisi sana, ingawa alishaanza kupata vikwazo. Doreen alishuka katika kitanda chake, akavua nguo zote na kisha akasogelea begi lake na akachukua shanga nyeusi alivaa shingoni mwake. Alichukua shanga kwenye begi lake na akavaa shingoni, na kwa kuwa alikuwa peke yake pale bwenini, Doreen alifanya mambo yake bila woga kabisa. Wenzake wote walikuwa darasani. Alifanya mambo bila kuogopa. Akachukua kichupa kimoja kidogo kwenye begi lake, halafu akamimina kidogo unga unga uliokuwemo mle ndani, na akajipaka usoni, na kisha akapiga magoti chini, akainamisha kichwa chake huku akitamka maneno fulani. Lakini ghafla karatasi ambayo ilifanya mauaji ya mwalimu ofisini ikamjia mkononi mwake. Ilikuwa ni ile karatasi iliyofanya mauaji ya mwalimu mkuu pale ofisini, ilimjia katika mkono wake. Ilijia katika mkono wake. Na ikumbuke kwamba karatasi ile ilichukuliwa na mwalimu Johnson, ambapo kulikuwa na maandishi aliyomuonya kwamba simpe mtu mwingine. Mara mwisho alikuwa nayo mwalimu Johnson. Kwa hivyo mwalimu Johnson aliamua kukimbia nayo, na alikuwa akikaa nayo kwa siku zile zote. Doreen alitabasamu baada ya kuitazama karatasi ile, akaishika vizuri kwa mikono yote miwili na kisha kaanza kuzungumza. Nenda kwa mwalimu Johnson na kisha mwambie aniletee titi la msichana mrembo, alizungumza Doreen. Nakuamini sana, naamini utarudi na titi hapa, alizungumza Doreen, na kisha kaiachia karatasi ile ikapaa hewani na kisha ikapotea. Doreen alifurahi sana na akajua tayari ameshakwisha maliza kazi yake. Lakini akiwa bado ameketi pale pale chini akiendelea na mambo yake mengine, ghafla mlango wa bweni lake ukagongwa. Uligongwa mlango wa bweni. Halafu akakumbuka kwamba Doreen hakufunga mlango ule vizuri. Alishtuka sana kwa sababu alikuwa mtupu na alikuwa na maungaunga usoni. Alishtuka sana Doreen, na alijua kabisa kwamba fumanizi ya uchawi imewadia. Mesa alikubali kumsaidia Doris ili kumwokoa Eddie, lakini bado moyo wake ulimuuma sana. Ulikuwa unamuuma sana Mesa. Moyo wa Mesa ulikuwa unamuuma. Hakuwa radhi kabisa kumwacha binti yule kirahisi.
Hakuwa amekubali kabisa kumwacha Doris kirahisi bila kumwoa, ili hali moyo wake ulimzimia kwa mapenzi ya mrembo yule. Mensa alikuwa anampenda sana Doris. Alikuwa anampenda, kwa hivyo akajiona bwege sana kumwacha msichana yule aondoke kwenye maya yao, wakati moyo ulikuwa bado unamhitaji. Mwanamke anahitaji kubembelezwa. Naamini kabisa nikimbembeleza huyu anaweza kukubali. Inawezekana namwogopa mama yangu kutokana na vitisho alivyompa. Mtajaribu tena bahati yangu, kwa sababu moyo wangu hautakuwa na amani kabisa kumwacha Doris. Yalikuwa ni mawazo ya Mensa pindi alipokuwa ametulia kando ya maua mazuri yaliyokuwa yanatoa harufu nzuri. Aliwaza sana juu ya kumpata Doris, lakini bado hakuona njia sahihi ambayo ingekubalika haraka zaidi ya kumshawishi tu. Hakuona njia yoyote zaidi ya kumpa maneno ya huba. Akiwa katika wingu zito la mawazo, Mensa alishtushwa na upepo mkali. Alishtushwa na upepo mkali sana pale alipokuwa amekaa, na akajua moja kwa moja kwamba mama yake alikuwa njiani, kwa sababu upepo ule zilikuwa ni hatua za Malkia. Punde si punde Malkia kati ya timu na kisha kuketi kando ya meza. Alikaa karibu na mwanaye. Vipi mwanangu? Mbona unasononeka sana kiasi cha kuondoa amani ya moyo wako? Kwa nini mwanangu? Hakuna tatizo mama, alijibu Mensa huku akijaribu kuachia tabasamu. Hapana. Unanificha mwanangu. Au yule binadamu asiyejaa hata kiganjani bado anakusumbua? Hapana mama, hana tatizo lolote na anaonyesha moyo wa kunipenda kwa dhati. Ilibidi Mensa mdanganye mama yake, kwani alijua madhara ambayo angemfanyia Doris kama angemweleza ukweli. Alijua Doris asingepona kama Mensa angemweleza ukweli mama yake, na akaamua kumtetea Doris. Kweli mwanangu? Ya kweli mama, alitabasamu Mensa ingawa moyoni alikuwa anaumia. Sawa, vizuri sana. Nadhani furaha yako itarejea sasa. Ya, ndiyo mama, wala sio na wasiwasi kabisa juu ya hilo. Malkia aliondoka zake akiwa amegairi lengo lake la kumwangamiza Doris, kwani alipanga kuondosha uhai wake endapo tu angekataa kumpenda Mensa. Mensa alimfuata Doris kwenye chumba alichokuwa anaishi. Aliingia chumbani mle akiwa amemletea zawadi ya maua mazuri aliyokuwa ananukia vizuri sana. Alimletea zawadi ya maua, lakini alipoingia tu akasikia sauti ya kilio kutoka kwa Doris. Mensa akashtuka kidogo na kisha akamsogelea taratibu Doris. Doris alikuwa analia, alikuwa analia mle chumbani. Doris, unalia nini Doris? Unalia nini? Nataka nirudi nyumbani, wazazi wangu watakuwa wananitafuta sana mimi. Oh, usilie Doris, usilie. Siwezi kabisa kuzuia maumivu yangu juu ya wazazi wangu Mensa, siwezi. Lakini pia namfikiria sana mpenzi wangu, namfikiria Idi. Nyamaza Doris, nitakusaidia kwa hayo yote. Hebu nitazame. Mensa alimkazia macho Doris na kisha akamkabidhi maua aliyokuwa ameyashika. Haya maua ya nini? Oh, usijali, wewe pokea tu. Doris aliyapokea maua yale huku akiwa na sita sita, na baada ya kuyapokea Mensa akatabasamu sana. Mensa alitabasamu baada ya Doris kupokea maua yale. Alitabasamu tu. Asante sana kwa kupokea zawadi yangu Doris. Nakupenda sana. Nakupenda Doris. Doris hakujibu kitu zaidi ya kumshangaa sana Mensa. Alikuwa anamshangaa tu.
Nilikuwa namshangaa tu Misa. Nataka nikusaidie. Uko tayari? Niko tayari Misa. Tafadhali sana, niko tayari. Sawa Doris. Lakini kabla sijakusaidia nahitaji unisaidie kitu. Kitu? Kitu gani Misa? Doris alishtuka sana baada ya kusikia kwamba anahitaji kumsaidia kitu. Nataka uolewe na mimi Doris. Tafadhali sana. Nitakusaidia kwa lolote lile unalolitaka. Nitakusaidia ukikubali tu kuolewa na mimi. Nitakusaidia Doris. Misa, nishakwambia kwamba nampenda Edi. Nampenda Edi, sio wewe. Ukikubali kuolewa na mimi, nitakusaidia kumpata huyo Edi, lakini pia nitakuruhusu uendelee naye. Nakuomba sana Doris. Nakuomba iridhie nafsi yangu. Nakuomba Doris, nakuomba. Mensa alizungumza huku akiwa anampigia magoti Doris. Mwalimu Jason alikuwa anasumbuliwa sana na karatasi ile aliyoichukua ofisini baada ya kifo cha mwalimu mkuu. Alikuwa anasumbuliwa sana na hakutakiwa kabisa kuionyesha kwa mtu yoyote wala kuguswa na maji. Lilikuwa likimchanganya sana kichwani. Jambo hilo lilikuwa likimchanganya sana kichwani, kwa sababu kila siku ilikuwa ikibadili ujumbe na kuandika masharti mapya. Kila siku karatasi ile ilikuwa inakuja na ujumbe mpya. Ilikuwa inamsumbua sana Mwalimu Jason. Siku hiyo asubuhi, Mwalimu Jason kutokana na kutokwenda kazini, aliamka asubuhi na mapema ili afue nguo zake. Alikusanya nguo zake zote chafu akaziweka kwenye beseni la kufulia lenye maji na sabuni. Na alikuwa na uhakika kabisa kwamba karatasi haikuwa kwenye nguo zile. Akaanza kufua nguo zake. Akaanza kufua nguo zake kwa umakini ili azitakatishe, na ndipo akagundua kwamba suruali yenye karatasi ile la maajabu iko ndani ya beseni la maji. Karatasi ile haikutakiwa kabisa iguswe na maji, na tayari Mwalimu Jason alikuwa ameshailowanisha. Kengele ya tali ikagonga kwa kasi moyoni mwake. Akaiopoa suruali ile huku mapigo yake ya moyo yakimpiga kwa kasi. Alianza kuwaza sana Mwalimu Jason. Alianza kuwaza. Akaanza kutafuta karatasi ile kwenye mfuko ya suruali ile, na hofu ikamzidi maradufu baada ya kutafuta kila mfuko na kulikosa karatasi lile. Na kuweza kuiona ile karatasi na kuiona Mwalimu Jason. Mwalimu Jason alichanganyikiwa sana. Alichanganyikiwa. Ikabidi aanze kupekua suruali zake zote na kutafuta vizuri karatasi ile, na alikuwa akiliita karatasi lile la kifo kwa sababu kila mara ilikuwa ikimuonya kwamba akikosea masharti basi ni lazima afe. Mwalimu Jason alipekua kila suruali aliyokuwa ameiloweka kwenye maji, lakini bado hakuona karatasi. Akazidi tu kuchanganyikiwa. Alizidi kuchanganyikiwa Mwalimu Jason. Alizitupa chini nguo zote na kisha kaingia ndani na kuanza kupekua kwenye kila suruali, lakini bado hakuona kabisa ile karatasi. Na kuona karatasi ile, na alipigwa na butwa. Kijasho chembamba kikaanza kumtoka kila kona ya mwili wake. Akaanza kuvuja tu jasho Mwalimu Jason, na akajitupa kitandani na kuanza kulia kwa uga. Alianza kulia kwa uga kwa sababu alijua kabisa kwamba kifo kinamjia muda sio mrefu. Ghafla simu yake iliita, na kwa kuwa alikuwa kwenye kilio hakuweza kupokea simu ile. Akaiacha tu bila hata kuangalia. Na kupokea simu ile. Lakini kwa bahati iliyo njema aliona ile karatasi ikiwa pembeni ya mto wake wa kulalia. Mwalimu Jason alifurahi sana. Alifurahi na kisha akaichukua karatasi ile na kusoma ujumbe mpya uliokuwa umeandikwa kwenye ile karatasi.
Karatasi ile ilikuwa imekuja na ujumbe mpya tena. Msichana yeyote atakayelala kitanda hiki unatakiwa umkate titi lake la kushoto haraka iwezekanavyo, la sivyo uhai wako utafika kikomo. Ulikuwa ni ujumbe mwingine uliokuwa umeandikwa kwenye ile karatasi. Mwalimu Jason akatumbua macho kwa mshangao, akarudia kuusoma tena ujumbe ule mara mbili mbili, lakini hakuna kilichobadilika. Ilikuwa ni vile vile. Akahisi mwili wake unaishiwa nguvu kabisa, kwa sababu siku ile ile Mwalimu Jason alikuwa na miadi na mpenzi wake. Alijiuliza sana atafanya nini, lakini hakukuwa kabisa la kufanya. Lakini ghafla simu yake ikaita tena. Akaitazama, ilikuwa ni namba ya mpenzi wake, na kisha kaipokea. Bibi, mbona hukupokea simu yangu? Aliulizwa Jason. Da, ulipiga? Mwalimu Jason alijifanya kama hajui lolote kwamba simu ilipigwa. Alijifanya kwamba hajui. Kwani hukuona jamani mpenzi kwamba nilipiga? Okay, sawa, niko njiani nakuja. Mwalimu Jason alishtuka sana. Alishtuka sana Mwalimu Jason. Vipi, mbona unashtuka? Au una naomba usije home leo. Kama vipi tutakutana hotelini, alizungumza Mwalimu Jason. Hivi Jason, una akili timamu kweli wewe? Hapo kwako kuna nini hadi tukutane hotelini? Na una mtu mwingine? Sina mtu mwingine baby, sina. Ila Jason alitamani sana kujitetea, lakini hakuweza kabisa kufanya vile. Hakuweza. Yaani nitoke da kuja Iringa kwa ajili yako halafu niletee habari zako za hotelini? Kwani tukubaliana nini Johnson? Msichana yule alimjia juu Johnson. Hakutaka kabisa kuelewa. Usipaniki basi baby, please. Hotelini ni kuzuri pia. Kama una mchepuko wako basi nitajua Johnson. Nitajua tu. Msichana yule akakata simu. Mwalimu Jason alijiona na mtihani mkubwa sana. Aliwaza sana na kuwazua, lakini bado hakuwa amepata majibu kabisa. Na kupata majibu. Majira ya saa 10:30 jioni mlango uligongwa. Mwalimu Jason alienda kufungua, akakutana uso kwa uso na sura ya Judith ambaye ni mpenzi wake akiwa amenuna sana. Alikuwa amenuna sana mpenzi wake Judith. Mwalimu Jason hakuwa na la kufanya kabisa zaidi ya kumkaribisha Jason ndani. Alimkaribisha ndani. Waliposalimiana, Judith akaingia ndani kwa Mwalimu Jason ili akaweke mizigo yake. Aliingia ndani kuweka mizigo, lakini kila alipokuwa anamtazama Mwalimu Jason hakuwa na furaha hata kidogo. Hakuwa na furaha. Mbona hujanifurahia jamani? Aliuliza Judith. Da, japo kawaida. Japo kawaida tu, alijibu Mwalimu Jason. Okay, sawa. Basi ngoja mimi nikapumzike kidogo, maana nimechoka sana, alizungumza Judith huku akipiga hatua kuelekea kitandani kwa Jason. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 17 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.